Imani ni elimu ya ajabu sana yenye teknolojia nyakati zote za kiroho. Naweza ukasema sasa imani tena ina elimu. Tumezoea kwenda shule, kwenda vyuo, kwenda nini, lakini hii imani ni ya kiroho, inajitengeneza yenyewe. Neno letu la utangulizi linatoka katika Waebrania 11 mstari wa 6. Neno la utangulizi anasema, lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwamba imani, pasipo imani, yani pasipo elimu ya imani haiwezi kumpendeza Mungu, lakini yeye anawapa thawabu kwa wale ambao wako tayari kuikamata ile imani ya elimu na kukubali na kuipokea na kuitendea kazi. Mtu mwenye teknolojia ya imani ya kiroho, huyu ni tajiri au mwekezaji mkubwa sana. Tunahangaika kutwa kucha huko na huko barabarani, ukiamka saa 10, sikwambii ni vibaya, ni vizuri, ni vizuri kuhangaika, lakini hatujaikamata ile imani. Tunahangaika tu mabarabarani. Umesikia kuna mtu kasema ukienda kulima vanila utapata hela kwa mwaka milioni kwa kilo milioni 1.5. Hujakaa, hujauliza Roho Mtakatifu, hujatafakari, hujauliza elimu yako inasemaje. We mbio umeshaenda kujiunga. Umelima, wanakwambia mwaka huu zao la vanila limeenea sana dunia nzima, wala haihitaji, soko la dunia limeharibika, umeanguka chini. Oh, mimi kwa mfano kama mwaka jana watu walisikia zao la vitunguu ni zao zuri sana, wakalima vitunguu vikaoza. Mwaka huu wamelima wachache. Kuna mtu mmoja alikuwa amenipigia simu toka nyumbani akaniambia mwaka huu hatujalima, ndio sasa biashara ipo. Kaambia kwa hiyo mwakani wote mtalima. Anasema mimi mwakani sasa silimi, nitalima mwaka mwingine Mungu akinijalia. Kwa sababu hivi vitu teknolojia ya kuigaiga, yani mawazo ya kuigaiga, imani ya kuigaiga. Tunataka kila mtu, wewe mpaka umeumbwa hapo ulipo, kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako, tofauti kabisa na huyo uliyekaa naye, tofauti kabisa na mume wako, tofauti kabisa na mke wako, tofauti kabisa na watoto wako, tofauti kabisa na wazazi wako, tofauti kabisa na bosi wako. Wewe una kitu cha tofauti ndani yako. Lakini je, ipo elimu? Elewa kwamba Mungu ameruhusu dunia kupitia kwenye mabadiliko makubwa. Haya yote unayoyaona haya ni elimu. Haya makubwa magumu tunayopitia ni elimu. Elimu hii haikuiti uje darasani mwalimu aanze kuandika na chaki, aandike na makapeni, afutefute. Hapana. Hii ni elimu ya rohoni ambayo inakwenda kutubadilisha maisha yetu. Hili somo la imani linagusa katika nyanja zote za kimaisha. Unapita pagumu, unapita kwenye furaha, unapita kwenye amani, unapita kwenye msongo wa mawazo. Hii imani inajitegemea yenyewe, haiangalii tena. Inapenda sana ukipita kwenye magumu ikupime. Hii elimu ni hali muhimu inayotakiwa kwa maendeleo ya kiroho, sio maendeleo ya kimwili peke yake, maendeleo ya kiroho. Ndio maana huyu aliyetunga kitabu cha wanasema ni huenda akawa ni Paulo, anasema maana pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Angalia wengine wameshaua imani zao, hazipo tena, kwa sababu waliona kwamba nikifanya hivi nitampendeza Mungu. Sasa shetani akatuma kitu kiingie ndani yake asimpendeze Mungu. Ona watafiti wanavyohangaika, hawalali usiku na mchana kubuni vitu, japokuwa wana elimu yao, na wengine wanabuni hawana elimu, lakini ipo elimu ya kiroho yenye kuleta imani, anaamini kabisa. Kwa mfano, unaweza ukajiamlia mwenyewe kwamba maisha haya ninayoishi sio maisha yangu, maisha yangu yapo maisha yenyewe ambayo mimi naamini kwamba hayo maisha nitakapoyafikia sitakuwa kama hivi nilivyo. Hata kama unapita kwenye ugumu, hata kama unapita kwenye umaskini, hata kama unapita mahali unashindwa hata chumvi, wewe lisikuvunje moyo. Amini tu kwamba ninapoenda pale, itangulize imani. Imani itangulie. Imani ina macho, imani inaona, imani inaelewa, imani ina akili, imani ina ufahamu, imani na kila kitu. Upigi makofi kwa sababu unaona afadhali niishi hivi hivi nilivyo. Imani ni kitu cha ajabu sana. Na ndio maana nilikwambia hili somo tunaweza tukaliendeleza mwaka mzima, na kila siku ikakushangaza au ikanishangaza au ikatushangaza kwamba kumbe kuna vitu vya namna hii. Mimi nilikuwa najua imani ni hakika na mambo yatarajiwa, ni bayana mambo yasiyoonekana kwa macho, nikaishia pale. Lakini pasipo imani hakuna kitu chochote ambacho utakwenda kufanya. Kilichokuleta hapa ni kukujenga kwenye imani, ni kukuinua kwenye imani. Yamkini ulijiona kwamba imani yako haifai, yamkini ulijiona kwamba wewe huna imani. Nataka nikwambie sio kama huna imani. Wewe uliyekanyaga mahali hapa una imani kubwa ya ajabu ya Kushangaza, hata shetani akikuangalia anatetemeka, anasema huyu ni mtu wa namna gani? Anasema huyu ni mtu wa namna gani?
Amen.
Kwa nini ameshikilia imani yako? Kwa nini ameamini imani yake? Kwa nini hang'oki? Kwa nini haondoki? Barikiwe sana.
Amen.
Imani yako endelee kukua.
Amen.
Imani yako endelee kukua.
Yes.
Imani ya viwango vikubwa sana. Shetani udenda unamtoka, akikuona wewe unazidi kushikilia, akikuona wewe unatembea kwenye mambo hatarishi, lakini yupo anayemwamini, yupo aliyemtegemea, yupo aliyemtegemea.
Amen.
Nataka nikwambie usivunjike moyo, usivunjike moyo, imani yako iongezeke, imani yako iongezeke, imani yako iongezeke, imani yako iongezeke. Wapo watu waliojipanga, wapo watu waliojipanga kwa elimu zao, kwa akili zao, imani yako iongezeke, kwa maarifa yao. Nataka nikwambie wewe usitishike.
Amen.
Wewe usitishike.
Amen.
Sema leo nimekuja kuchukua elimu, elimu ya imani. Umekuja kuchukua imani, chukua elimu ya imani.
kuchukua elimu ya imani.
Umekuja kuchukua elimu ya imani.
Nimekuja kuchukua elimu ya imani.
Elimu ya imani itatufikisha mbali sana. Elimu ya imani inafika mpaka miisho ya dunia.
Amen.
Elimu ya imani inamgusa kila mtu.
Yes.
Ikuguse leo elimu ya imani. Ikuguse leo elimu ya imani.
Yes.
Elimu ya imani ikafanye mambo makubwa. Elimu ya imani ikakuongoze. Elimu ya imani ikapigane na maadui zako. Elimu ya imani wanaweza wakakaa kikao wakawa na kusema kwamba tumfukuze kazi, lakini elimu ya imani ndani yako inasema wewe utakuja kuwa mkurugenzi.
Napokea leo. Napokea elimu ya imani. Yes.
Acha waongee, acha waseme, acha watafakari, lakini imani yako, imani yako, imani yako, imani yako ina elimu.
Amen.
Sema imani yangu ina elimu.
Imani yangu ina elimu.
Sema imani yangu ina elimu.
Imani yangu ina elimu.
Hivi unajua imani yako ina udaktari ndani yake?
Amen.
Unajua kwamba ina ualimu? Unajua kwamba ina uinjilisti?
Amen.
Unajua kwamba ina utume?
Amen.
Unajua kwamba ina unabii?
Amen.
Unajua kwamba ina uchungaji?
Amen.
Elimu, imani yako imebeba vitu zaidi ya vitano kwenye maisha yako.
Yes.
Wewe umekaa hapo, vipi maisha magumu, wananitukana. Kutukana nani wewe?
Yes.
Nani wewe? Ukiona hivyo jua una viwango vya juu. Una viwango vya juu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio maana wanahangaika namna ya kukukamata, namna ya kukurudisha nyuma, namna ya kukukatisha tamaa.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Nataka nikwambie leo, leo tunakwenda kufunguliwa.
Hallelujah. Amen.
Ufunguo wa elimu.
Yes.
Ufunguo wa elimu ya imani.
Yes.
Ufunguo wa elimu ya imani.
Napokea.
Ufunguo wa elimu ya imani.
Napokea.
Ufunguo wa elimu ya imani.
Napokea Napokea.
Ufunguo wa elimu ya imani. Nataka nikwambie huu ufunguo sio lazima uende darasani. Kwenda darasani sasa na kujua kusoma na kuandika na vitu vingine, kwa sababu elimu inafungua ufahamu, inafungua ufahamu.
Amen. Amen.
Lakini nataka nikwambie hapo ulipo, watu wengi welfare sasa hivi wananyong'onyea, akija kanisani, nimesikia, nimesikia, lakini we haumo. Nimesikia, unavunjika moyo. Unavunjika moyo kwa lipi? Unajua elimu aliyoweka Mungu ndani yako? Ulikuwepo wakati anakuumba?
Hapana.
Ulikuwepo wakati anakufinyanga?
Hapana.
Ulikuwepo wakati anaweka pumzi?
Hapana.
Ulikuwepo? Ulimsaidia? Hebu mwamini huyu Mungu wako kwamba anakwenda kutenda mambo makubwa.
Yes.
Mwamini. Mwamini.
Amen.
Mwamini.
Namwamini.
Mwamini.
Namwamini.
Mwamini.
Namwamini.
Sehemu nyingine hufiki kwa sababu unajiwazia. Hasa mimi pale nikienda, kuna mwaka mmoja kulikuwa kuna harusi ya huyo kijana, wakati sasa ningesema mtu mzima mzee. Wakati huo tulisoma wote shule darasa moja, yeye alikuwaga mtu wa mwisho, lakini akaja Dar es Salaam akajiendeleza, akasomea nini, clearing and forwarding. Kipindi hicho ilikuwa na market sana, watu walikuwa hawajaijua. Kwa hiyo maisha yakamkubali. Sasa akawa amenialika niende kwenye harusi yake. Kipindi kile hamna simu. Akatuma watu, akasema mwambieni aje kwenye harusi yangu. Sikwenda kwa sababu ilikuwa harusi ya kifahari. Walikaa bichi siku 7, kila siku anasherehekea tu. Wakakaa hotelini siku 7. Kipindi kile bichi sio rahisi. Kwa hiyo maisha yalimkubali. Akaoa binti moja ambaye tumetazamana nyumbani nyumba. Yeye magari alikuwa wakati ule na magari 27. Wenzangu mie una kitukutuku. Nikauliza nitavaa nguo gani kwenye hiyo harusi? Siendi. Takwenda kuta vyakula vingine pale wengine vitatutia ushamba, tutakula matumbo yataunguruma, siendi. Sikwenda kweli. Na alisikitika. Alisema mimi dada yangu tumesoma wote darasa moja, tumekuwa wote, leo kwa nini asije? Nikamwambia siendi. Elimu ya akili iliacha kutumia elimu ya kiroho. Lakini pale kuna kitu ambacho ungeenda, ningeomba pale, labda mambo yangeenda vizuri, kila kitu kingeenda vizuri. Nataka nikwambie, huwezi ukajijua. Huyu mtu alikuwaga wa mwisho darasani, mchafu, haogi, hajipendi. Nakwambia akivaa kipindi kile milegezo haipo, yeye anavaa milegezo. Mrefu kama huyu, kweli uongo? Mrefu kama huyu, akitembea anadundika tu.
Kipindi kile midundiko ilikuwa haipo, lakini alikuwa anadundika. Yaani alijiamini. Kumbe kujiamini katika elimu uliyokuwa nayo kuna kuletea vitu vikubwa sana kwenye maendeleo yako. Hivi hapo ulipo wewe hujui wewe ni nani. Hapa kupiga makofi huwezi, kwa sababu naona hasa mimi naona labda huyu alienda kwa waganga kienyeji. Hebu tuache mambo ya waganga kienyeji, tusimame kwa imani yetu, tusimame kwa imani yetu, tusimame kwa mamlaka yetu, tukiamini kabisa sisi mambo ya waganga kienyeji yanatuhusu nini? Yanatuhusu nini, mwana wa Mungu? Sasa kwa nini usisimame na Mungu wako? Huwa tunadhofisha, tunauza ukubwa kwa sababu ya mlo wa chakula moja. Oh, kwa sababu yule amefanya hivi, kwa sababu yule amefanya hivi. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa naongea naye, ni mtu mkubwa, akaniambia asante sana mama kwa kumlea huyu binti, huyu mtu mpaka leo amebadilika. Anasema nilikuwa nampeleka kwenye ofisi za watu, watu wanasema kweli vyeti vyake ni vizuri, vyeti vyake anasema yani kufaulu alikofaulu, hata mimi ambaye niko kule topu sijafaulu masomo kama alivyofaulu, lakini hapati kazi, hata kufagia, hata kuosha vyombo hapati. Watu walikuwa wamemwangalia kimwili, hawajamwangalia kwamba huyu mtu ana elimu gani. Wakiangalia vyeti vyake vizuri, lakini yeye mwenyewe jinsi alivyo. Anasema watu wakawa wanasema sasa huyu hata nikimgeuza kuwa nani messenger afai, sababu watu wakija hapa the way alivyojiweka weka. Tunazungumzia yale mambo ambayo hata wewe mwenyewe ukiwa mahali kupitia imani yako utakavyokwenda kujiamini. Nataka nikwambie Mungu atakuinua. Tatizo hatujiamini, hatujiamini. Tunatamani tuaminiwe, lakini kujiamini hakupo. Tulimuona yule aliyetoa ushuhuda Ijumaa. Alisemaje? Sasa mimi nimetoka kipande cha kule. Pamoja na kutoka kipande cha kule, nilisimama kwenye eneo lake alilokuwa, akaanza kuwashuhudia. Shuhudia mpaka walimu anawashuhudia, yeye mwanafunzi anawashuhudia. Ona elimu hii ya imani inavyofanya kazi. Lakini sisi tunabakia tunajitutumua, nimeokoka zamani, mimi namjua Mungu, mimi nina Yesu, mimi mtu hanibabaishi, mimi hanivurugi, mimi na umeshashusha elimu yako. Yeye anataka ajikweza atashushwa, ajishusha atakwezwa. Omba kwa kumkumbusha, sio kwa kumtambia kwamba wewe unaweza sana. Lakini kuna mtu amekuja hapa, mara nyingine hata watu ndani hatuwasalimii. Tukiwaona watu kama kidogo, hapana, siwezi kumsalimia, sio type yangu. Hujui ana nini ndani yake. Hujui ana nini ndani yake. Yule unayemwona kama katoka mambegu leo na kutembea anatembea hivi na kuvaa hajavaa vizuri, unajua Mungu alichoweka ndani yake? Unajua Mungu alichoweka ndani yake? Ijumaa tulimwona mtu mmoja alitoa ushuhuda hapa, akasema amefungua nini? Amefungua nini? Kwenda tukusikia watu hata huyu pale hasemi kwamba ngoja baadaye ibada ikiisha nikamuulize, pengine mwanangu anaweza kapata. Ameshadhara. Angemwona amevaa suti na koti na nini pale, angesema hey, huyu ndio yeye. Kuna elimu ya kiroho, kuna elimu ya imani ndani yetu. Hiyo elimu tukiitendea kazi, nataka nikufundishe mwana welfare, maisha yabadilike, maisha yetu yawe mengine. Kipindi hiki watu wanalia, kipindi hiki watu wamefadhaika, kipindi hiki watu hata macho hawaangalii, wanakushangaa umeoga, umepaka na mafuta, hata kama huna mia, lakini unapendeza, una amani, una imani, umeiamini imani yako. Imani hii, elimu hii ya imani, ukitaka ufanikiwe ni lazima ndani yake uwe na kusudi la Mungu. Yaani hii elimu pasipo kusudi la Mungu, imani haiwezi kafanya kazi na elimu haiwezi kafanya kazi. Wengi wamehangaika kutafuta elimu ya imani bila kusudi la Mungu, ni kazi bure. Maana anasema imani pasipo kumpendeza Mungu ni kazi bure. Tatizo tunapenda kuangalia watu wengine na kuwatamani. Unamjua alikopita? Unamjua alikotokea? Unajua mapambano yake aliyokutana nayo? Unajua mwalimu wake alikuwa nani mpaka kafika kavuka viwango? Unamjua mwalimu wake? Lipo kusudi la wewe kuumbwa na kuokoka. Kwa nini upoteze muda wako kwa maumivu makali? Tumepoteza muda wetu kwa maumivu makali, kusikia, kutafuta. Unayo elimu ndani yako isiyo kwa kawaida. Acha uvivu, acha kuiogopa imani yako. Ipende imani yako, iamini imani yako, ipelekee kwenye kusudi la Mungu imani yako. Hata kama unaona nataka kwenda huku, wewe irudishe, iweke kwenye kusudi la Mungu. Utafika pale ambapo unapotaka. Kwanza mtu ambaye anaanza chini, nilisema Jumapili, yule mama kahaba alikwenda kuokoa kijiji kizima. Ili kusudi uwe dhahabu unaweza kupitishwa kwenye moto. Ili kusudi uwe dhahabu unaweza kupitishwa kwenye moto. Hiyo nayo ni elimu ya kupitishwa kwenye moto, ni elimu ya imani. Kuna vitu vingine mtu anajeruhiwa na Mungu.
Anaweza akaruhusu, aliruhusu kwa Ayubu, anaweza akaruhusu yeye mwenyewe kwa kadri apendavyo. Mungu anafanya kuwa njia kutofautisha kati ya wale wanaokubali kupitishwa na wasiokubali kupitishwa. Hiyo ndio inaitwa imani ya kumpendeza Mungu. Imani hii ni chombo cha elimu ya mwisho kwa mlokole. Elimu ya imani ni hazina kubwa kwa wote wanaotaka kufahamu kweli ya imani. Ndio maana nimekwambia imani yako ina kusudi la Mungu, na elimu ya imani ndio imebeba kusudi la Mungu ndani yako. Sinaenda haraka. Tatizo tunaumia na matatizo ya watu na kuyabeba, yanatugharimu, yanatugharimu. Yaani jambo halikuhusu wala halina mashiko, tunabakia tunalibeba, tunalinyanyua, tunalipeleka huku. Kusudi la Mungu linakimbia, imani inakimbia. Hebu fungua kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 8 na wa 9. Mhubiri 1 mstari wa 8 na wa 9. Kuna vitu vingine vinatupotezea muda, ni vya ubatili mtupu, lakini ndani yako kila mtu ana elimu ambayo Mungu amempa yeye mwenyewe. Wanakuuliza wewe una maisha gani, wanakuona kama wewe sijui nani sijui, hata kama huna hela, lakini mwana welfare huwa tunajionyesha bado kwamba bado naendelea kuona kwamba haya mambo nayaweza, haya mambo nitafanikiwa, haya mambo nitainuliwa, haya mambo nitabarikiwa, kwa sababu umeshajijua kwamba una viwango gani. Hapa tumekuja kuchukua elimu, elimu ya imani. Elimu ya imani inapenya mahali popote, elimu ya imani inaingia mahali popote, inaingia kwenye moto, inaingia kwenye maji, inaingia kwenye nini, kila mahali inaingia elimu ya imani.
Amen.
Hakuna mahali ambapo elimu ya imani inakataa, hakuna mahali ambapo elimu ya imani haikubali.
Yes.
Hakuna ambapo elimu ya imani hata uzima, hata amani, hata inakuweka huru.
Amen.
Maisha yako nataka yabadilike, yasiwe kama hivyo yalivyo. Bado elimu ya imani haijaingia. Wenzetu akina Danieli waliingia kwenye moto, walipata elimu ya imani, hawakuogopa, hawakutayarika.
Amen. Yes.
Wangapi wanaamini watavuka? Haleluya. Yaani shetani ametufadhaisha akasema, nyinyi kanisa hili hamjaenda shule, kanisa hili hamwezi kuwa na mali, kanisa hili hamwezi mkaomba Mungu akasikia, kanisa hili. Ndio maana wengine wakajificha mahali. Sasa nitakueleza waliojificha siku moja watakuja kuaibika, watakuja kuaibika. Heri wewe uliyeamini na kung'ang'ania. Kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kutenda kwenye maisha yako, hujawahi kuwaza wala kufikiria. Jambo hilo ni kubwa sana, jambo hilo ni zuri sana. Mwambie usinione hivi.
Usinione hivi.
Mweleze jirani yako, muda si mrefu utanisahau, utanikumbuka, utaniangalia nyayo, ndio utakazogundua kwamba ni mimi.
Usinione hivi. Muda si mrefu utanisahau, au utanikumbuka, utaniangalia nyayo, utakapogundua kwamba ni mimi, utaangalia mikono, utagundua kwamba ni mimi.
Utaangalia mikono, ndio utakayogundua kwamba ni mimi. Lakini maisha yangu yanakwenda kubadilika, yanakwenda kubadilika.
Haleluya! Yanakwenda kubadilika, yanakwenda kubadilika.
Piga makofi kwa ajili ya